Jina ya nchi hii juu katika ulimwengu, na naomba wananchi wa hapa tuanze kutoa mengi.
Kitu wazee waliniambia kwamba ukipata nafasi, licha viongozi wameongea tangu juzi, mambo ya uwanja iwe named Jipcho, mambo ya barabara iwe named Jipcho.
Boma zake zote. Naibu wa Rais, unakaribishwa sana, nakaribishwa sana katika hapa familia hii pamoja sehemu yetu, ya kwamba umetupatia heshima kubwa ambaye
Bwana asifiwe. Najua ya kwamba siku ya leo na tarehe ya leo aliyeipanga ni Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka niseme ya kwamba kwa familia, poleni sana kwa kumpoteza baba wenu, mzee wa eneo hii, na sote pia tumempoteza Mkenya shujaa ambaye katika ujana wake aliweka taifa letu katika ramani ya kitaifa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali ya Kenya, tukiwaheshimu na kuwaenzi wanariadha wetu, niseme ya kwamba tumefika hapa, familia ijue ya kwamba serikali ya Kenya inatambua yale mambo ndugu yetu Ben Jipcho alifanya kama mwanariadha, kama mwalimu, kama askari na kama kiongozi. Pongezi sana na poleni, kwa sababu pengo aliloacha huyu ndugu sio rahisi. Tafadhali, mumesikia mwongozo wa serikali kuhusu janga tulio nayo ya corona. Tafadhali, kila mmoja wetu, kama unaweza kupata mask uvae, uoshe mikono, tuweke usafi, tuweke social distance, tuweke katika harakati ile yote tunafanya, kwa sababu janga hili ni janga ambayo inaweza kuleta madhara mengi katika taifa na duniani kote. Tafadhali mimi nawauliza, na kila mwananchi ajue, wewe mwenyewe ndio utapata matatizo ukikosa kufuata maagizo ya Wizara ya Afya. Pale tutakapopata balaa na ugonjwa huu usambae kila mahali, hatutakuwa na uwezo, watu wakiwa wengi kama serikali, ya kuwasaidia kwa njia ya matibabu. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi zote tuhakikisha kwamba tunafuata maagizo ambayo yametolewa, tukijua ya kwamba maagizo haya ni faida kwetu, sio faida kwa serikali. Kati ya watu walioweka Kenya katika ramani ya kimataifa, akiwemo mzee wetu hapa Kipchoge Keino na wengine waliotutangulia, mmoja wao alikuwa Ben Jipcho. Na mmesoma katika historia hiyo kwamba Ben Jipcho was a very selfless athlete and Kenyan. Kuna wakati badala ya yeye kushinda alisema wacha mimi niwe pacemaker ili ndugu yake Kipchoge ashinde. Very rarely do you find people who are willing to give up their victory for the greater good of the victory of the nation. And Ben Jipcho stands out, not as an athlete only, but one that is selfless, that he wanted our country to win. And that is why he gave up his own win so that he can be a pacemaker or a pace setter for Kipchoge Keino so that our nation can win. Hatutaki siasa ya kugawanya watu. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya mirengo.
Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Msimamo wa Jubilee ni kwamba sote ni Wakenya na hatutaki siasa ya chuki ya kupiganisha watu. Tunataka kama mtu wako na mpango atuambie mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya vile tunaweza kujenga makanisa zetu. That is what we want.